Kuchukua fursa hii ya pekee kukushukuru wewe binafsi kwa upendo wako kuitikia wito wetu kuja kushiriki nasi katika tendo hili muhimu la kuwaaga vijana wetu baada ya kukaa nasi kwa mwaka mmoja. Mheshimiwa mgeni rasmi, Chuo cha VETA Shinyanga kilianzishwa rasmi mwaka 1989 kikiwa na fani moja tu ambayo ni ujenzi. Chuo kiliendelea kupanuliwa taratibu kulingana na mahitaji ya soko la ajira mkoani Shinyanga na mikoa jirani, na hadi kufikia mwaka 2010 serikali kupitia mkopo wa Benki ya Maendeleo ya Afrika, yani ADB, ilifanya upanuzi wa chuo hiki kwa kuongeza majengo na kununua vifaa vya mafunzo ya kujifunzia na kufanya chuo kuwa na uwezo wa kuchukua wanafunzi wa muda mrefu 400 na kozi za muda mfupi zaidi ya 1000. VETA Shinyanga ina wafanyakazi 42 ambapo kada ya walimu ni 28 na utawala 14. Mheshimiwa mgeni rasmi, hadi kufikia tarehe ya leo VETA Shinyanga bado inahudumia mkoa mzima wa Shinyanga kwa maana ya wilaya zake zote. Hivyo kutokana na majukumu hayo, VETA Shinyanga bado ina changamoto kadhaa ili kuwafikia wateja wake ipasavyo. Kubwa kuliko yote ni miundombinu ya chuo kuweza kuwahudumia wananchi wa Shinyanga katika wilaya ya Kahama na Kishapu na wilaya ya Shinyanga vijijini kwa sababu ya ufinyu wa mabweni tulionayo, kwani mabweni tulionayo yanachukua wanafunzi 170 tu. Ndugu mgeni rasmi, tukuombe kupitia jukwaa hili kuhamasishe wafanyabiashara wa manispaa ya Shinyanga waombe au waone fursa hii ya kujenga hosteli kwa ajili ya kupangisha ili kuongeza udahili wa wanachuo wanaotoka nje ya manispaa ya Shinyanga, kwani chuo kina eneo dogo, pia ni finyu, ufinyu wa bajeti ya serikali katika kujenga miundombinu ya upanuzi wa chuo kwa haraka. Hata hivyo, kwa kutumia wanafunzi wetu na walimu tumefanikiwa kukarabati bweni moja na kuongeza nafasi 100 kwa ajili ya wanachuo wa kozi za muda mfupi, kwa maana bweni hili limejengwa kwa kupitia wanachuo tulionao kwa kupitia mafunzo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna changamoto ya usafiri kama ulivyosikia kwa uhakika kutoka katikati na pembezoni mwa manispaa yetu, ambayo huwafanya wanachuo wakutwa kutofika kwa wakati, hasa hususan nyakati za mvua, na mara nyingine kuwafanya kuwa watoro mara kwa mara. Ombi letu kwako ni kutumia jukwaa hili kuhamasisha wafanyabiashara wa usafirishaji abiria kuanzisha safari za daladala hapa mjini ili kurahisisha wanafunzi kutoka mjini kwa urahisi na kwa wakati. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia tuna changamoto ya kutokuwa na mfumo wa maji taka katika manispaa yetu ya Shinyanga, hali iliyopelekea kuongezeka gharama ya kusomba maji taka. Tunaomba jambo hili ulichukue na kuliwasilisha kwenye mamlaka husika kwa ufumbuzi zaidi. Pia kama inawezekana, tuingie mkataba baina ya manispaa ya Shinyanga kwa ajili ya kuondoa maji taka ili kupunguza gharama ya kukodisha magari ya maji taka ambayo kwa sasa ni gharama kubwa sana. Mwisho, Mheshimiwa mgeni rasmi, niendelee kukushukuru tena kwa kushiriki nasi siku ya leo. Pia waalikwa wote.